Mwandishi wa Harry Potter, kitabu ambacho kimekuja kutengeneza movie maarufu sana, alisema kwamba haiwezi kuishi maishani bila kufeli. Labda uishi kwa umakini sana na ni sana kama vile hujaishi, kwa unakuwa umefeli automatic. Alikuwa anamaanisha nini? Tunapotembea humu duniani tunakutana na vikwazo tofauti tofauti kadri tunavyozidi kukua, au changamoto unaweza kusema. Ulivyokuwa mdogo ulikuwa huwezi kutembea, hiyo ndio ilikuwa changamoto yako. Ukitembea unadondoka, sasa hivi unaweza kutembea. Baadaye ukaanza shule, lakini sio kila somo ulikuwa unapata 100. Kuna makosa ulikuwa unafanya. Kwa hiyo ulikuwa unafanya masahihisho ili ufanyaje kurekebisha yale makosa. Najua hii mada ya kufeli inachanganya, lakini lengo la hii mada ni kuambia kwamba option ya kwanza sio kukata tamaa. Ukipata kikwazo unabidi uangalie ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kuepuka kikwazo. Je, ni kitu gani ambacho ningefanya tofauti ili niweze kushinda hili jambo? Kwa hiyo hawa ni watu watano ambao walifanikiwa baada ya kufeli. Na wa kwanza na watano ndio watu ambao wamefurahisha zaidi. Wa kwanza ni Walt Disney. Walt Disney alifukuzwa kwenye kazi alikuwa anafanya. Bosi wake anasema kwamba alikuwa sio mbunifu na hawezi kuja na mawazo mapya. Akaamua aende akaanzishe kampuni yake. Alivyoanzisha kampuni yake, baada ya miaka michache ikasimama kwa sababu alikuwa na madeni mengi. Hakukata tamaa, akaanzisha tena. Mawazo aliyokuja nayo ya katuni na filamu yalimsababisha yeye kupata tuzo zaidi ya 50 za filamu. Lakini pia filamu zake ni maarufu na zinapendwa sana dunia nzima. Na sasa hivi Disney inajishughulisha na vitu vingi sana, sio tu Marekani lakini mabara yote duniani. Mtu wa pili ni J.K. Rowling, aka Mrs. Harry Potter, kwa sababu huyu alitunga kitabu cha Harry Potter. Zile hadithi za Harry Potter alizitunga wakati mgumu sana, kwa sababu ni wakati ambao aliachana mume wake na pia alikuwa na mtoto na alikuwa hana hela, kwa alikuwa anategemea msaada kutoka kwa serikali. Baada ya kumaliza kutengeneza vitabu wakati huo mgumu, kulikuwa na changamoto nyingine ya kutafuta mchapishaji. Wachapishaji wengi walikataa kuchapisha kitabu chake au hadithi zake. Mtu mmoja ndo akakubali na hakujutia, kwa sababu hadithi za Harry Potter zimekuja kuwa hadithi maarufu sana duniani, na sasa hivi J.K. Rowling ni milionea kama sio bilionea wa dunia. Namba 3 ni Oprah Winfrey. Wote tunamjua kwa sababu ni maarufu sana, lakini alitoka kwenye familia ya kimaskini ambayo haikuwa ina uwezo, na alipokuwa na miaka 14 alishika mimba ambayo pia mtoto alifariki. Oprah alikomaa hivyo hivyo akapata kazi kwenye kampuni ya utangazaji. Ile kampuni ya utangazaji wakasema kwamba Oprah hawezi kutangaza, hafai kutangaza. Lakini baadaye kuna kitu akaja kupenda kuongea na watu. Kwa hiyo akaanzisha show yake inaitwa Oprah Winfrey Show. Show yake ilipokelewa vizuri sana kwa sababu alikuwa anaipenda, lakini pia aliipigania mwenyewe. Na ni kati ya show ambazo zimefanya interview na wasanii wengi maarufu duniani. Oprah Winfrey Show ilimpatia umaarufu, ilimpatia utajiri, lakini pia ilimwezesha kusaidia watu hasa wanafunzi weusi kusoma duniani kote. Mtu wa nne ni Henry Ford. Henry Ford ni mwanzilishi wa kampuni ya Ford ya magari. Lakini kabla hajaanza hii kampuni ya Ford alikuwa na sifa mbaya. Alikuwa anaonekana kama mtu ambaye hawezi kufanya kitu kikafanikiwa, kwa sababu alikuwa amefanya biashara ya magari zamani haikwenda vizuri zaidi ya moja. Lakini watu walikuwa hawajui kwamba wakati anaanzisha Henry Ford au kampuni yake ya Ford, tayari alikuwa yuko vizuri, yani kwamba alikuwa amejifunza kutokana na makosa yake. Ile kampuni ya Ford ikaja kuwa kampuni kubwa na ya kuheshimika dunia nzima. Mpaka sasa hivi magari ya Ford bado yanatengenezwa. Na mtu wa mwisho ni Mr. KFC, anaitwa Colonel Sanders. Akiwa na miaka 62 alipata pensheni yake baada ya kustaafu. Alipopata pensheni yake akazunguka miji mingi sana Marekani kutafuta mgahawa ambao anaweza kufanya nao ubia, kwa sababu yeye alikuwa amekuja na ladha mpya ambayo ameigundua ya kuku, kwamba nakupa ladha yangu alafu unanipa asilimia fulani ya faida. Migahawa mingi sana ilikataa kufanya naye kazi. Alivyoenda kwenye mji mmoja unaitwa Utah, ndio akakutana mgahawa mmoja ambao ulikubali kufanya naye kazi. Walivyokubali tu, mauzo yao yalipanda zaidi ya mara mbili na walipata faida zaidi ya mara mbili. KFC ikazaliwa hivyo. Na mpaka sasa hivi ukienda Mlimani City unaikuta pale na kusubiria. Kitu ambacho sijajua ni kuku gani ambaye ni mtamu zaidi, lakini ukienda pale ukijaribu kuku tofauti tofauti, yule ambaye ni mtamu sana atakuwa ndio huyo huyo alimtunga. Lakini pia ukiangalia kwenye nembo ya KFC unaona mbaba fulani, yule ndio Colonel Sanders mwenyewe, kwa sababu ukienda ku Google Colonel Sanders utaona na vindevu kama vile anafanana na vile vile. Na KFC haipo tu Tanzania, ipo karibia kila nchi duniani. Ngoja nimalizie na msemo wa Will Smith, alisema kwamba feli mapema, feli haraka, kwa sababu ukifeli mapema Kikitokea kikwazo mbeleni, hutoogopa, hutokata tamaa, kwa sababu unajua okay, vikwazo vinatokeaga, sasa hapa nifanyeje? Umeona? Nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Lakini kama hujawahi kufeli au hujafeli mapema, kikitokea kikwazo kinakukatisha sana tamaa. Wiki ijayo nitakuja na watu wengine.
Subscribe, oh, utaenjoy. Acha comment, utaenjoy.